Kumekucha, kumekucha.
Lakini sio kweli nitaonekana boya rafiki yangu. Yaani demu nimejuana naye leo leo tu, afu nimemchukulia mpaka msosi, afu anaenda kula msosi, akimaliza wasiliane na bwana wake aondoke. Mimi hivi hivi tu tunaangaliana.
I wonder.
Ai, sio kweli yani. Yaani hapa ghetto anakula msosi na mimi namgeuza kama msosi. Akizingua na mbaka.
Mama we.
Si. Sasa ya nimehangaika hangaika huko, si unajua tena nilikuwa nakufanyia mazingira ya msosi nini, kitu cha yai cha hapo nakulaga.
Yeah, asante.
Okay. Uko sasa hivi unauza shilingi 5,000 5,000 sasa hivi.
Pole.
Basi sawa, wewe endelea kupata msosi, mimi ngoja nikae zangu nje hapo.
Asante.
Okay.
God have mercy upon us.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Da, yaani unajua mpaka sasa hivi hapatikani.
Sasa unajua iko vipi? Yaani wewe hapo ni mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume, afu isitoshe tuko ndani watu wawili. Na kila nikijaribu kuangalia naona kabisa huyu jamaa kaisha kublock na hawezi akakutafuta. Kwa hapo kinachoendelea ni kwamba utalala hapa hapa.
Mama we.
Sasa ukilala hapa hapa hivi tukaa tu tunaangaliana hivi itakuwa noma.
I wonder.
Na nikutoe tu off. Umeingia katika geto la mtu ambaye yuko single. Yaani mimi unavyoniona kama nilipokuambia mtoto wa Yesu yani. Hata mapenzi yenyewe sijawahi kufanya.
Yaani vitu vyangu kabisa, vitu nivipendavyo mimi.
Kweli? Kwa hiyo unataka kuniambia uko tayari yani?
Yeah, inaonekana mtamu sana.
Mbona ameharakia sana vipi? Lakini sawa, hamna shida. Mimi naomba tuanze sasa hivi. Utaona semaje?
Haina shida.
Unajua jinsi nilivyokutazama nikakuona mwembamba mwembamba nikajua shughuli yako itakuwa ya kawaida. Kumbe una shughuli pevu kiasi hichi na usemi.
Ndo sifa za watoto wembamba hizo bwana.
Kulanduka landuka. Nakubali sana.
Alafu bei, asante sana. Yaani asante sana sana kwa hii mimba ulionipa. Nilikuwa naitafuta sana.
Mimba?